Nimekuja kwenu wakuu, nipo tayari kupokea maagizo yote mtakayonipatia.
Psst. Hey. Yeah. Hey.
Dada, naomba nibadilishie glasi.
Asante.
Naomba tisho.
Okay.
Unajua mimi ndo tabia mtoto wa mjini. Sasa wewe leta masiara, mimi ndo tabia. Ah, mimi nishamaliza mimi.
Oh, karibu.
Naomba niletee hii hapa.
Ah, sawa sawa. Kinywaji gani?
Ah, naomba niletee wine.
Wine.
Ah.
Ah, okay.
Oya, hebu nisikize kwa makini. Unajua nyinyi ni watu wazima, sisi sio watoto wadogo. Sawa? Mnavokaa mnapolumbana lumbana, mnagombana mambo hayo, sio masuala ya kazi. Alafu kwa nini unashindwa kutumia akili eh? Fanyeni kazi, sio kulumbana lumbana. Ndio tabia gani hiyo? Kila siku mnalumbana, mnagombana. Sasa ndio tabia gani hiyo? Alafu mimi sitaki kuchanganywa, umeelewa eh? Kwenye mambo yangu yanichanganye na nyinyi mnichanganye eh? Sio nyinyi sio watoto wadogo. Mimi sipendi hayo mambo, sitaki. Yaani tena sitaki tena ujinga ujinga, upumbavu upumbavu. Sitaki tena. Hayo mambo niachie mimi, nitaongea naye. Nimekwambia hayo mambo niachie mimi, nitamaliza. Ah, mambo gani hayo?
Asante.
Karibu. Tukuandalie chakula gani?
Chakula kinachukua muda gani?
Basi tachukua kama dakika 10.
Aya, asante. Mhudumu. Mhudumu, njoo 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 njoo.
Naam, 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 naam.
Hivi unaniona nisema siara mimi?
Kwa nini basi?
Mimi nikuagiza nyama kwani umeniletea kitimoto. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Ah, hichi ndio ulichoagiza madam. Si ndio ambacho umekioda? Ah, si hapana, sio kwamba una akili. Hichi ndio ulichoagiza, kwa nini?
Kwa hiyo mimi sina akili. Kwa hiyo mimi sina akili, sijui nilichokiagiza.
Hichi ndio ulichoagiza madam. Lakini samahani sana sister.
Kwa hiyo unanibishia mimi?
Ah, sikubishii, sikubishii.
Eh?
Dako alivyosema ndio hii nimekuletea bosi.
Hivi unajua mimi nafanya kazi wapi?
Hapana bosi.
Naomba niitie mwenyeji wako faster.
Basi sawa, basi sawa, haina. Basi sawa, haya naomba yaishe basi. Mimi nitakupoza 100,000.
100,000 na mwili wangu. Eh?
Kuomba, najua labda nimekukosea lakini nakuomba 100,000 tu.
Fanya haraka bwana. Fanya haraka. Wai. Hadi jasho linanitoka.
Tayari nimeshakutumia tayari.
Umenitumiaje wakati hujaandika? Unanitania wewe mimi?
Hapana, hapana, sijui.
Eh? Leta simu yako sasa tena.
Ah, sawa.
Siku nyingine sitaki tena mnizoee, pumbavu nye. Unanitia sana mimi. Siku nyingine usirudie tena. Hivi unajua mimi nafanya kazi wapi?
Waita ongeza kidogo, sijalewa ni hata kidogo. Hizi stress bro hazina maana, chako ni chako, cha mbwa koko. Hatuna pesa ila leo tutalewa, osamaziku usilewe utazima. Waita leta nyingine, waita ongeza bia kwa Madiba, waita leta nyingine.
Mimi mtoto wa mjini kabisa, nimelizwa na mtoto wa kike.
Tena hapa hapa mjini? Hapana, mimi ndio mwenye mji.
Hata mkilewa wote, mpe yeye na demu wake. Hata mkilewa wote, leta bili nitalipia.
Wanangu nyie, mie sela lenu, mkiniona mimi mtalewa sana. Mupe mluke huyo, mupe mluke huyo, mupe mluke huyo, mupe mluke huyo.
Baga.
Amelewa tila lila, amelewa takira, amelewa kwa hasira, amelewa mpaka anajitapikia. Amerudi home na kondom bila dem, hakujua kama demu hata mkimbia.
Hizi stress bro hazina maana, chako ni chako, cha mbwa koko. Hatuna pesa ila leo tutalewa, osamaziku usilewe utazima. Waita leta nyingine, waita ongeza bia kwa Madiba, waita leta nyingine, waita ongeza bia kwa Madiba. Hata mkilewa wote, mpe yeye na demu wake. Hata mkilewa wote, leta bili nitalipia.
Sitokubali, nitahakikisha namtafuta huyu binti popote alipo mpaka nimpate. Siwezi ziacha pesa zangu, tena ni nyingi kiasi vile. Da, hapana, hapana, sitoliacha hili lipite abadani, kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa namuona nitafanya naye vitu vingi, lakini kumbe ni mwizi, mwanamke mshenzi. Ah, atanitambua, atanitambua na nitamuonyesha ni kwa jinsi gani hili jiji mimi nalifahamu vizuri sana. Nitamuonyesha kwa uwezo wangu niliokuwa nao juu ya jiji hili. Tulia hapo hapo. Leo nimekuona, utanieleza vizuri. Hivi mwanamke gani ambaye unashindwa kujiheshimu wewe? Unashindwa kujiheshimu kama ni mwanamke ambaye unatakiwa kuheshimika? Na unapata wapi ujasiri wa kuchukua pesa za mtu ili hali hujapewa ruhusa kuchukua pesa? Yaani umechukua hela zangu zote. Hasa kwa taarifa yako, leo ndo siku yako ya mwisho, ama zako ama zangu. Lazima hela yangu urudie. Lazima hela yangu uniambie umeipeleka wapi.
Sikiliza we brother man, nitakupoteza. Ukiendelea kunitafuta nitakupoteza mazima. Umenisikia? Umenielewa wewe?